Vipi babu, mbona huonekani sasa hivi, inakuwaje?
Mwanangu nani sio kwamba sionekani, yani nipo hapa hapa mtaani. Nafanya maharakati yangu, tunajua ile lazima ulale sometime unachoka. Saa 12 asubuhi uamke rafiki yangu. Mimi ndio maana siku hizi kidogo napumzika pumzika, nimechoka afu sijielewi, nahisi kama naumwa.
Acha kulalalala mwanangu kama mtoto wa mama.
Mwanangu najisikia
Njoo maskani.
nimechoka mpaka naona hapa mbali kule karibu. Mchezo ni.
Maskani ndo kila kitu. Njoo maskani.
Na maskani ndio kila kitu, tunaangalia na maisha mengine.
Njoo maskani. Hebu mwambie huyu.
Mwanangu, tokea maskani.
Najisikia vibaya.
Unatokea maskani tunapiga piga story nini unyama kama uwapo.
Najisikia vibaya yani kama kote kuvumu.
Eh?
Najisikia vibaya mwanangu, huwezi kuamini yani.
Sasa mwanangu unalalamikaje hivyo mtoto wa kiume mwanangu?
Wa kiume unajisikia vibaya?
Yaani tatizo lenu nyewe hamtaki kuamini. Mtu akikwambia anaumwa anaumwa kweli. Yaani sio mchezo tunapokuambia mwanangu.
Oa nini wewe?
Nini unatema mate kichefuchefu mwanangu.
Sasa unatema mate si utemee pembeni huko kichefuchefu kichefuchefu cha nini sasa?
Kichefuchefu mbona unataka kunielewa mwanangu Devi, mbona hivyo?
Ah, oya mwanangu.
Kichefuchefu maskani mwanangu.
Yaani kichefuchefu na dalili yani za ajabu tena tayari nini?
Oya, oya, tayari.
Dalili za ajabu kama zipi mwanangu?
Tayari, tayari huyu ana mimba.
Kitu gani yani?
Ah.
Huyu ana mimba. Mtoto wa kiume utatemaje temaje mate?
Hizo dharau mwanangu, mtoto wa kiume anakuwaje na mimba rafiki yangu? Wewe unajifanya unaniweza sana.
Ah, mimi sina kwambia. Oya mwanangu. Ah, tayari.
Oa kwani umesema unajisikiaje mwanangu?
Tayari.
Nimekwambiaje mimi najisikia ni kulalalala cha kwanza.
Eh.
Cha pili na kichefuchefu kichwa kinauma ile mbaya mwanangu.
Eh. Eh. Eh.
Yaani kichwa kinaniuma ile mbaya.
Eh.
Mwanangu kwani huwezi kuamini yani. Hata sielewi ni homa ya malaria, corona, tumbo nakatakata ndio, si kama corona.
Na tumbo linakatakata hivi? Oa mwanangu hiyo mimba mwanangu.
Hiyo corona.
Kweli hiyo mimba.
Mimi si nimekwambia mwanangu una mimba.
Hiyo mimba. Mimi
Acheni masiara.
Mwanangu una mimba.
nakwambia hiyo mimba, mimi na experience wanangu kibao, yani wanangu kibao ashapata mimba, hiyo mimba mwanangu.
Mwanangu ina mimba. Ah, oya, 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 oya.
Mimi sikufichi hiyo mimba.
Juzi nilimkuta na yule mtoto fulani wa kike pale mweupe mweupe yule.
Sasa dalili hizi hizi alikuwa nazo.
Tayari babu.
Da.
Mfate dada kakutia mimba yule.
Oh mwanangu sema hiyo.
Mimi nakwambia.
Wewe kama mnataka mnitembezee hicho kitu nitembezeeni. Mmesema kumekuja na parangani.
Oh tunakutembezea kitu lakini hiyo mimba omboi.
Hii kitu tunakupa lakini mfate yule kakupa mimba yule.
Hiyo mimba.
Ananipaje mimba mtoto wa kiume?
Hiyo mimba mzee.
Oh, hiyo mimba hiyo.
Ah.
Mimi nakwambia hiyo.
Kwani mwanangu, hebu kwanza ishie kutokea mwanangu.
Oh mtoto mwenyewe unaedate naye yule mtoto wa mzee Kinjumile.
Oh,
Mtoto wa mzee Kinjumile yule demu.
Oh.
Ashawapa vijana kibao mimba mwanangu, mimi nakwambia.
Oh, oya, we una mimba mwanangu.
Yaani wewe pale umeakanyaga hiyo mimba.
Mimi nakwambia. Tena umeakanyaga kweli.
Da. Alo mwanangu sema vuta kitu, vuta kitu upoteze steam za mimba mwanangu. Ila mimba wewe unayo, mimi nakwambia hiyo mimba.
Oh. Da mwanangu una mimba.
Mtoto kaniharibia maisha yangu.
Mimi nakwambia wewe una mimba.
Acha kulialia.
Mtoto kaniharibia mimi
Tayari.
Sema kula chombo, nuiza kitu mwanangu.
mipango.
Nuiza kitu afu tukifika pale una mchana.
Hata kitu sasa karibu ujauzito.
So unaharibu ujauzito, nuiza kitu mwanangu, mbona unakuwa na mambo hayo weusi? Mwanangu sikia, demu mwenyewe yule pale ashakuja. Kwa vipi amka twende ukamtolee namba mwanangu.
Oya ndo mwenyewe yule. Ndo mwenyewe yule.
Twende ukamuuzie ubaya. Twende mwanangu huyu huku mwanangu, twende hivi, demu mwenyewe si huyu hapa. Oa we. Oa we manzi. Tulia hapo, acha kutuchukulia hivyo wewe. Oa so umefanyaje?
Oya, wewe umefanyaje wewe?
Wewe umefanyaje? Aje wewe sio wa kumpa mimba mwanetu
Wewe unajua.
Asa mimi mtoto wa kike nampa vipi mimba sasa?
sisi wewe. Wewe sio wa kumpa mimba mwanetu, wewe
Unajua sasa imekuwaje?
Yaani
unajua mazingira yako wewe wa kumpa mimba
Wewe unajua.
Judi mambo yote, yaani Judi mambo yote tunaongea mimi kunifanyia hivi mwanangu.
mwanetu. Ah, wewe ushampa mimba mwanetu, dalili zote za mimba.
Ha, hivi nyie mna akili kweli nyie?
Umempa mimba.
Hizo bangi zinawachanganya.
So bangi huu mimba umempa, bangi zinatuchanganya kila siku tunavuta, kwa nini tusije
Sio
Chizi anasikia
kukwambia ana mimba?
kama dalili zote za ujauzito
kichefuchefu bana.
Mimi mpaka za
rafiki
Chizi anasikia
bangi
yangu tena.
kichefuchefu bana.
nazisikia sasa mimi mimba.
Tulia, oa sema mwenyewe mwanangu.
Usinichukulie poa sawa mdada.
Nyie mnachanganya mwenyewe hapo ulipo unanuka bangi, cheki macho yalivyo mekundu hivyo.
Usinichukulie mimi poa unasikia? Usinione sio macho mekundu. Wewe umeona kope zako sio unalembua tunafanya kumbe kitu kinaingia.
Siwezi kukupa mimba, mimi siwezi kukupa mimba wewe.
No. Yule mmoja mkanichezea mkaniharibu. Hapana.
Mnataka kumfanya nini?
Huu mwanao huu kampa mimba mwanetu. Sisi huyu mshikaji wetu kapewa mimba.
Baba, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Mnasema?
Kampa mimba kijana wetu sisi mshikaji mtaani
Sio kweli hiyo.
Ananichezea yaani mzee mwenyewe mimi sikuogopi wala nini yani.
tunakaa naye.
Nyinyi mtanitolea posa. Mbona kama ananichezea mimi kuniharibu?
Na kama ndio hivyo kweli utoe posa umuoe mwanetu.
Mtoto wako ananichezea zote nimeziona. Yaani asubuhi, kwanza asubuhi nachelewa kuamka. Nasikia kichefuchefu. Yaani unapokuambia hapo kichwa kinaniuma. Nikuja kuambia rafiki zangu, alafu mara mwisho umetembea hata wiki mbili hazijapita. Na ananiambia na ujauzito alafu mimba changu. Wewe mimi kuniharibu mimi mwanako? Mimi kunifanyia mimi? Kwani mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mtoto mbichi. Sifai kuolewa na mtu mwingine. Au mnaamua
Yes. Sasa kumbe kuna umuhimu serikali yetu ya Tanzania iweke vipimo mpaka kwenye serikali za mitaa kupima watoto wote akili zao kama zina akili. Nasema hivi 1 2 3 4 kulia na kushoto mtawanyika.
Ah. Mzee hao sio.
Nasema kulia na kushoto mtawanyika.
Yenyewe mzee haututishi, huu si mwanetu, kwa nini umpe mimba wa mzee sikia? Mimi mwenyewe kitambo.
Kuntishia
Shika mwanangu. Mimi mwenyewe mzee mapambano yangu yote nimeshinda.
nani?
Huyu ndugu yetu.
Nasema kuntishia nani?
Wewe mwenyewe mzee hivyo hivyo tu aweza akapewa mimba sisi tukavumilia.
Sijakupa mimba mimi.
Mdada nyamaza.
Sijakupa mimba, ningekuwa nimekupa
Aweza akapewa mimba sisi
Wewe
mimba ingekuwa sawa.
tukavumilia.
chelele.
Shika hapa.
Aweza akapewa mimba sisi tukavumilia.
Wewe.
Wewe mzee, wewe.
Wewe nitakufuna.
700.
Shahidi hawa.
Mziki mnene.
Kijana,
Mapambano yote, mapambano yangu mimi
Mziki mnene.
nasema nitakufuna.
nimeshinda mzee.
Mziki huwezi.
Hakuna kwa nini apewe mimba, lazima tusimamie haki.
Umezaliwa mochwari?
Sisi tunasimamia haki.
Huwezi kutonea. Huwezi kutonea.
Nasema umezaliwa mochwari.
Hakuna cha mochwari hapo.
Mwanangu kinda huyo.
Haki, haki.
Okay, 1 2 3 4.
Mziki